Kwamba mfumo mpya wa afya bora kwa wote utawezesha usawa kwa Wakenya wote. Ruto ameyasema hayo alipohudhuria ibada ya kanisa katika kaunti ya Kajiado baada ya kurejea kutoka nchini Tanzania alipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. George Maringa anaarifu zaidi.
Kama ilivyo ada kila Jumapili, Rais Ruto alihudhuria ibada ya kanisa. Safari hii akafululiza hadi kaunti ya Kajiado akiwa ameandamana na baadhi ya mawaziri na viongozi wengine. Ruto akawa mwepesi kusema kwamba serikali inatekeleza huduma za afya kwa wote ili kuhakikisha usawa katika huduma za afya.
Na mimi niko mstari wa mbele. I want to promise the people of this nation that no religion is going to be left behind. No community is going to be left behind. No region is going to be left behind. No people of whatever political persuasion will be left behind. We are going to build this nation together.
Ruto alidokeza kuwa mamlaka ya afya ya kijamii SHA itahakikisha kuwa kila Mkenya anapata huduma bora za afya bila kujali hali zao za kifedha.
Na nimesema safari hii tutashirikiana na counties.
Semi zilizoungwa mkono na viongozi wengine waliokuwa wanahudhuria ibada hiyo.
Yule mwenye shati mbili, tafadhali toa moja ili umsaidie yule ambaye hana shati. Yule ambaye anapokea mshahara katika jamhuri yetu ya Kenya anakatwa kodi ili msaidie yule wa kule chini ili naye asaidike.
Ningependa tu kutoa himizo kwa Wakenya. Tuweze kudhamini nchi yetu. Tuweze kupendana. Tuilinde Kenya ambayo tuko nayo.
Lakini tuwe na ushirikiano sisi wote, tufanye kazi pamoja na msikubali kiongozi yeyote aje kuwaletea siasa za ukabila na migawanyiko hapa Kajiado.
Ibada hiyo ilifanyika eneo la Kimana, kaunti ya Kajiado, baada ya Rais Ruto kuchaguliwa kushikilia uwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
I'm going to work with my colleagues to make sure that we turn our barriers into bridges and the stumbling blocks into stepping stones to make sure that East Africa becomes one. We can cross with goods, with services, with products, be able to expand our business enterprise.
George Maringa, TV47, Nairobi.